E bwana, hivi majuzi tuliwapostia hapa ndani ya WhatsPoppin kwamba msanii mkubwa kabisa kutoka Nigeria, Davido ama ukipenda Davido, alikuwa anatarajiwa kuperform hapa nchini Kenya tarehe 21 ya mwezi huu. Hiyo ilikuwa courtesy of 2i Entertainment ambao ndo walikuwa wanatarajiwa kumleta huyo msanii. Sasa vitu vilitokea, alafu hiyo poster ama hiyo show ikawa cancelled, au sio bwana? Hasa show ilivyokanseliwa hatukupewa sababu na hatukuambiwa ni kwa nini ama sababu haswa ya kwa nini show yenyewe hiyo haitopata kutokea ama Davido bwana hatakuja Kenya. Sasa kwenye udukuzi wetu bwana, tumekuja tukajua kwamba kumbe kulikuwa na mambo ya hela, mpunga ulikuwa hautotosha, hakukuwa na sponsors, vitu kama hivyo. Hasa hawa 2i Entertainment walitakiwa wamlipe Davido kiasi cha pesa ambacho walishindwa kuraise. Hasa manager ama management ya Davido ilikuwa imeitisha kiasi cha $300,000 ambazo ukizibadilisha kwa pesa ya Kenya inakuwa 35 million Kenyan shillings. Ehe. Hasa walivyoitisha hicho kiasi, ukivunja vunja ama ukipiga mahesabu yako ni kwamba $250,000 ndio performance fee ya Davido, alafu $50,000 ni ya ndege, private jet. Huyu bwana si msanii ambao anapanda ndege za kawaida tu, huyu ni mtu wa ma private jet. Asa 2i Entertainment bwana, kumbe hawakuwa hata na sponsors. Kwa hiyo sababu halisi ya kwa nini Davido hato perform Kenya ni hiyo kwamba walishindwa kuafikiana ama kufikia hicho kiasi cha pesa. Sasa 2i Entertainment bwana walikuwa wameposti posta fulani ambao ndo ilikuwa ina hizo details na ilikuwa nataka kunukuu, ilikuwa inasoma hivi: "This May 21st we present to you OBO, baddest boy himself Davido. Terms and conditions apply. Reservations information coming soon. More details dropping this week. Are you ready for Davido live in Kenya?" Sasa hiyo caption ilikuwa imeandikwa hivyo, ambayo baadaye management ya Davido walipoongea na 2i Entertainment waliwaambia kwamba watoe ile posta ambao walikuwa wameandika pale. Ehe. Sasa manager wa Davido ambaye anaitwa Asa Asika aliconfirm hiyo kwamba show haitakuwepo, na lawyer wake pia, lawyer wa Davido ambao wanamuita Bobo F Ajudwa, alikwenda pale kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter na akaandika na kejeli fulani hivi kwamba "Kenya show, a different Davido. Really hope no one is out there purchasing tickets." Kwamba Davido bwana anakuja Kenya? Hapana bwana. Natumaini kwamba hakuna mtu ambao ananunua tickets kwa sababu show yenyewe bwana hatuja confirm sisi. Kwa hiyo kama haijatoka kwenye management basi ina maana kwamba hakuna show. Sasa najua mmeshtuka sana na hicho kiasi ambacho Davido anaitisha bwana, na wenyewe walikuwa wanasema kwamba hata mara ya kwanza alivyokuja Kenya na sasa hivi ni vitu viwili tofauti sana. Davido amekuwa sasa hivi amekuwa msanii mkubwa sana, na kwamba ile pesa ambayo walikuwa wanaitisha zamani sasa hivi imebadilika. Na kwa haraka haraka tu ukienda kwenye Google search pale uandike ama utafute kiasi ambacho Davido anaitisha kama performance fee na nini na nini, utapata kiasi kama $200,000, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Davido bwana ni msanii mkubwa sana ambayo ukitaka kumuita kwenye show yako ambayo ni nje ya Nigeria lazima umejipanga vizuri na sponsors na kila kitu. Asa that's what's popping kutoka kwa Davido na kwa nini show ilikuwa cancelled. Sisi bwana wanatuita The Whip TV, utufuatilie, subscribe kwenye channel yetu na uambie wenzako kabisa pia wapige masubscription ya kutosha. Na mimi wananitaga UNDERSQO, ama ukiwa na haraka sana basi unaweza ukaniita underscore.